Wapi? Ha, nakuja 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 nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Haya, 6:26 tumeingia kwenye hekaheka.
Mwenzangu,
Haya, hekaheka hii vipi na sikukuu au?
Hekaheka ilikuwa mwezi mtukufu kabla hata sikukuu.
Wa Ramadhani.
Ah.
Ndio mambo alipotokea Kawe hapo. Hata sio mbali. Kawe huko Amani. Unakujua?
Mm.
Nyuma.
Sio mbali. Ndio tukio ambako lilikuwa limetokea. Sasa bwana, mimi nilivyopigiwa simu kuhusiana na tukio hili, nikaambiwa bwana, kuna mama huyo amemdhulumu dada wa kazi hela zake za mshahara, hajamlipa mwezi mzima.
Hela.
Ndio nilivyokuwa nimeambiwa. Na kitu kingine, huyo mama dada wa kazi ndo ambaye anapika mwezi huu mtukufu, anampikia nani? Mume. Huyo mama kaolewa. Kwa hiyo anayempikia mume siku zote ni nani? Ni dada wa kazi.
Dada wa kazi.
Kwa hiyo dada wa kazi anapika maanjumati, iftari nzuri nzuri, shata shata. Alafu baada ya hapo mama anamwambia dada wa kazi, nenda kajifiche, mume wangu asikuone kama wewe ndio ulopika. Mume akija ajue nimepika mimi. Hayo ndio maneno nilikuwa naambiwa na wananzengo kwenye simu.
Na ndo napunguza sauti nisikize vizuri.
Kwa hiyo mume akirudi akila ile iftari akiona magimbi amekolea nazi, mke wangu magimbi mashallah.
Kiwango wewe.
Mashallah.
Magimbi shata shata mke wangu. Mke wangu unapika chakula kitamu.
Eh.
Mume, nimekupikia mimi mume wangu. Mke tena anajibu.
Hiyo harusi mpya?
Ndio harusi mpya.
Mhm.
Wameoana.
Mm.
Umeona? Alafu dada wa kazi anaambiwa ingie chini ya uvungu, ingie chumbani ajifiche, mume asimuone kama yeye ndo alopika.
Kwani wanaishi nayo?
Mume ajui kama
Eh.
Wanaishi naye. Mimi nimeambiwa dada wa kazi, nisikilize vizuri Husna, nakuja hivi.
Ndio dada wa kazi.
Nimeelezwa dada wa kazi.
Anajiuliza hiyo kuingia chini ya uvungu. Sasa anaweza akakaa tu kwa kiti lakini akamwambia nilopika mimi.
Au akae jikoni. Sasa nikashangaa.
Eh, yani kuna haja gani mpaka ujifiche?
Na mimi niko nakuja huko huko.
Nikasema kwa nini?
Alafu baadaye anakuja kutoa vyombo.
Na mimi hicho ndo kilichonishawishi mpaka nikanyanyua mguu wangu, nishashiba futari yangu mie, kwenda usiku usiku mpaka Kawe.
Uende huko.
Kufika pale, hayo dada yuko wapi? Si anatokea mwanamume shoga kumbe. Tuko pamoja?
Mm.
Anatokea mwanaume.
Tuko pamoja.
Ndo alokuwa anapika.
Ndo alikuwa anapika, ndo huyo alikuwa anafichwa. Tuko vizuri kabisa, tunaelewana, tuko sambamba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baba hajui kwamba mpikaji ni nani.
Hajui, alikuwa hajui, na wanavyodai wanaanza kwamba baba alikuwa afanye nini?
Wala hamtambui huyo bwana.
Hajui. Ehe, yule baba kaoa juzi juzi ndio yuko kwenye hiyo nyumba. Je, watu wana mambo?
Ah, kaoa juzi juzi.
Watu wana mambo.
Kwa hiyo huyo kijana haishi humo.
Alikuwa anaishi humo. Yaani huyo mama alikuwa anaishi na huyo kijana humo ndani. Lakini kwa mujibu wa yule mama, baada ya kuzungumza naye, anasema mimi huyu nilikuwa naishi naye kama kumsaidia. Nilikuwa naishi naye kama mmoja ya familia yangu. Na kilichotokea yote mpaka ikawa hekaheka baada ya yule kijana baada yani yule mume kujua, baada ya mume kujua kwamba mle ndani mke wake anaishi na mtu ambaye sio mtu mzuri, hana maadili mazuri, ikabidi amwambie mke wake, mimi huyu mtu simuhitaji.
Mm.
Kwa hiyo yule mama baada ya kumueleza yule kijana kwamba hapa bwana, mume wangu ameshajua kama mimi naishi na mtu kama wewe, kwa maana hiyo naomba ufanye nini, uondoke. Ndio chanzo kikubwa cha hekaheka hii kutokea. Yule kijana hakuwa tayari kuondoka pale nyumbani. Kwa hiyo ikabidi aanzishe kwamba mimi, watu sasa wakamshawishi usikubali. Yaani anakuambia uondoke kwa sababu kaolewa, sijui mume wake atajua, mwambie akulipe. Kipindi chote hicho utakuwa unafanya nini?
Mm.
Unakaa naye. Hapo umenisoma. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tumeitwa pale na wananzengo nini, yule bwana anadai pesa zake.
Nakuelewa.
Anataka alipwe hela ambayo amekaa pale kodi ya mwaka mzima. Sasa kufika pale yule mama
Ambapo mwanzo hakukaa kwa makubaliano ya kulipwa.
ya kulipwa kabisa.
Eh, ila anadai sasa.
Yule anadai sasa, baada ya kuambiwa kwamba aondoke ndo anaanza kudai. Yule mama akasema mimi huyu hanidai.
Anadai alipwe kama mtu mfanyakazi.
Kama alikuwa anafanya kazi na wamekubaliana walipane elfu ngapi?
Mm. Yaani ule utu wake alojitolea ule alipwe sasa.
30,000. Na mwenyewe anadai alikuwa anafanya kila kitu, mpaka kupika alikuwa anapika, mandazi alikuwa anakanda, magimbi alikuwa anapika, miogo mwezi wa Ramadhani alikuwa anapika, kila kitu alikuwa anafanya, na yule mume alikuwa anakula.
Eh?
Makarimu, mimi ni mtu mzima.
Ninakwambia Niki, acha uongo.
Mimi ni mtu mzima, afu unafunga uongo, kwanza ufungi.
Sawa, sifungi mimi kuna shida.
Sasa unasema uongo.
Sawa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nasimama. Wallahi watoto wangu wa huyu hapa na nife hapa. Miki mimi alikuwa afanya kazi kwangu namsaidia. Na kwa nini kani katika mwaka mmoja Miki anaweza akakataa mimi nimlipe? Ukae ufanye kazi mwaka mzima usilipwe kweli jamani?
Si hata anasemaje hela nakuwekea. Kwani Salala ameondokaje? Wewe usiongee. Salala ameondoka hapa, hajachukua hata shilingi 10. Zulfa kaondoka, hamjampa Alafu nyie si mnajiungaga kwa pamoja, mna eti ametenda kutoka polisi eti anameza.
Miki Mimi nasemaje?
Mnafungulia kesi ya aina yoyote.
Mimi nimesema yeye aende serikali ya mtaa, tutakutana pale serikali ya mtaa, hamna shida.
Unanifungulia kesi ya aina yoyote kivipi?
Lakini mama nani, mama Karimu, kwa nini uliamua kuwa na mtu kama huyo?
Basi mimi nilimsaidia dadangu na ndio ninajuta. Wallahi nakuambia najuta. Nilimsaidia tu.
Unisaidia vipi? Kwani ulimtenda kaka kwenye shida?
Ni tunaona. Wewe.
Muongo. Wewe umemkuta alikuwa umekuta kwa jikoni nilikuwa na
Kwa sababu mwisho wa siku unajua yani ndio hivyo.
Na mimi nimejua hilo. Lakini hamna shida, yeye anapotaka aseme tu, lakini kwa kusema eti tunakula kila kitu, mimi ni
Ulikuwa unamsaidia yani anakula kwako.
kwa dadangu nilikuwa sili.
mkate kila kitu.
Kwa mamangu nilikuwa mimi nikiomba hata niambiwe hata dadangu anitume hivi. Anaambia mimi namlipa.
Mimi naona hakuna cha ziada. Si anaenda anakotaka. Twendeni serikali ya mtaa.
Hebu ngoja kwanza tumuulize wewe Miki, unachokitaka kitu gani kwa mume wako?
Anipe hela yangu, sijamtumikia bure. Mimi mwanae paka huyu eti namtendea mwanae chakula, namfulia mwanae. Mimi hapa namfulia huyo. Namfulia huyu. Ananituma sana za usiku. Wewe unanituma sana za usiku, usiku na mchana.
Sasa mlikubaliana lakini akulipe.
Anitumikishi kazi hapa. Watu wote wanaona, maraia wote wanaona mnamtumikishi kazi.
Miki.
Mnanipikisha mimi hapa mimi vyakula.
Mlikubaliana akulipe.
Hata kama tulikubali tulipane, na shangaa yeye kwenye kulipa anakuwa hataki kwa sababu gani? Anipe haki yangu mimi. Hakuna hata na mimi angenilipa tu hela yangu kwa kweli. Kwa sababu kazi nilikuwa nafanya na alikuwa ananificha sababu asinione.
Haya. Sawa Miki, unataka kulipwa shilingi ngapi?
Si mshahara tunahesabiana kila mwezi. Mimi sitaki, yaani unajua mimi mwenzako mimi siwezi.
Haya, shilingi ngapi sasa? Shilingi ngapi?
Kwa mwezi mpaka sasa hivi ni 310,000. Kwa 30,000.
Wewe yani wewe una dhambi wewe.
Mimi ninaongea, mimi sitaki sababu mmetoka mnanificha sijui. Eti mume wangu asijui. Sijui mimi nikita mimi ninachotaka naombeni hela yangu nipe.
Hiyo sauti ya kike ndio kijana?
Ndio huyo kijana ndugu yangu.
Ah, uda huo umesikia kama sauti ya kike.
Hatari.
Ni sauti ya kike.
Sauti ya kike.
Anabana sauti na mimi nimemshangaa kweli yule mama kiukweli.
Huyo sauti unavyoisikia ushuke, maana mimi nilikuwa najiuliza huyu kaka ataongea saa ngapi?
Ya kike.
Ni mwanaume kumbe huyo.
Mwanaume huyo.
Haiwezekani.
Huyo ni mwanaume. Mimi nimemshangaa yule mama, kwa nini wewe umeamua kuishi na mtu kama huyo? Hawajui na yule mama watu hao. Hawanaga wema. Kwanza hawana adabu. Kukudhalilisha kwao ni sekunde.
Wanakusikia?
Ndio, wanajua kwani hawajui? Sekunde kwao kukudhalilisha sio issue.
Yaani huyo ni aliyetoka kuzungumza ni mwanaume.
Mwanaume huyo.
Mume.
Mwanaume sio mume, huyo kijana
Kwa hiyo mume
Mwanaume humo ndani.
alikuwa anapika humo ndani ndio huyo alikuwa anazungumza.
Na ndo mwenye sauti hii.
Ndio.
Si atazungumza tena?
Atazungumza.
Hebu weka tumsikie
kwani
Anataka.
tena.
yeah.
Oh.
Mume hakuwahi kumuona huyu bwana kipindi cha nyuma hicho. Hata kusikia sauti au alikuwa akisikia sauti anajua labda
Akija tu baba nyumbani yule bwana anafichwa chumbani.
Naye kakubali vipi kufichwa miaka yote lakini atupa tabu leo.
yani miezi baada baba kuoa.
Miezi tangu baba aoe. Kwa sababu yule mama alikuwa, mimi nimemuelewa yule mama kwa nini alikuwa anamficha yule kijana. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anahofia kwamba mume wake akimuona mtu kama yule ndani kwake hawezi kukubali. Kwa sababu huyo jamaa sio kwamba amejificha. Kabisa anatembea kama mwanamke, amepaka cream, yani ni kabisa, yani wale walivyo design zao.
Hebu tusikie walivyomoja tena. Ndio huyo.
Wewe gani kwa nini sijafanya? Alikuwa anamwabudu, alikuwa anamhudumia. Alikuwa anamwabudu, alikuwa anamhudumia.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Umeua jibu nani kakukamua wewe?
Wewe amepanda kwa mama yako, unapanda kwa mama yako.
Nani kakukamua? Kakukamua nani?
Hebu acha mambo yako wewe.
Si mimi. Mamako alitoka nje hapa akakimbia. Msinifanyie hivyo kwa vile mimi mnaona mimi tuko vile niko peke yangu, mimi sitaki.
Yaani
Ndio huyo.
Kazi nimezifanya sana kwenu. Nimewatumikieni sana. Na mnanifukuzaje kiaina hela yangu msinipe?
Sisi ni watu wenye busara zetu. Tutafute sosi ya kudai huyu imeanzia wapi.
Mume sasa huyo.
Twende taratibu, mimi sitaki mizozo.
Mimi nimemuelewa mama nani, mama Karimu.
Busara zangu Mungu hivi ninapofika na ndugu zangu hapa ndani, natoa introduction huyu kama nani wangu.
Hana haipendezi. Ni
Maana hiyo baada ya kuzungumza kwamba simuhitaji huyu kukabiliwa kuambiwa hayo, ndio amekuja kuzuka ya swala ya deni.
hasira kwamba anataka pesa.
Then kwa nini hakudai hapo nyuma kama alikuwa anadai? Huyu bibi niko naye karibuni miaka 3 nyuma kabla sijamuoa, lakini nilikuwa niko naye.
Ndio.
Na wasichana wake wa kazi wote nilikuwa nalipa mimi. Mpaka namuoa mimi ni wasichana wameshaondoka ngapi? Watatu.
Watatu.
Lakini mimi simfahamu.
Ni kweli.
Na si mfanyakazi wake. Swala hili la madai yake huyu ametoka wapi?
Baada
Sasa kama ana madai yoyote, anachotaka sheria zipo. Aende akatufungulie mashtaka pala popote, sisi tutakwenda. Yatasikilizwa. Wafanyakazi wake ubibi wanafahamika. Sio mwenyewe. Lakini huyu hatumfahamu. Lakini huyu ametengenezwa na watu baada ya kuwa mimi nimemkataa hapa nyumbani.
Kama kiushabiki, kwa nini aondoke?
Kama kiushabiki mpaka leo mimi nimepigiwa simu na watu chungu mzima. Hao watu ambao walimshawishi huyu. Sio umeelewa? Hao watu walomshawishi huyu wamenipigia simu mimi. Wanamshawishi huyu atengeneze reason ya deni. Sio umeelewa? Sasa mimi nikaanza kupigiwa masimu mpaka nikamwambia Mwakalimu kuna nini?
Kumbe watu hapa basi na wenyewe bana.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna fitna fulani inatengenezwa. Kwa hiyo hakuna tatizo, huyu afikishe katika vyombo vya sheria, tutakwenda kujibu hilo. Hayo madai yako mimi nitakuja kuyajibu.
Na mimi mwenyewe bado sikutambui, mimi nimeajiriwa na yule.
Sawa, sasa yule
Na wale walikuwa mmewe huyu kaja kabla hata mimi nimeanza kufanya kazi mimi mwenyewe ana mimi huyu hayupo.
Huyu si huyu ndio mume.
Yuko na yule bwana mwingine. Umeelewa? Nisikilize.
Yaani hayo yote
Miki hayo yote ngoja nikwambie, tuongee kibinadamu tu. Huyu mama hata kama ana mabaya yake, lakini kwa Lazima uangalie binadamu.
ana mazuri yake. Umeona
Mimi hapa shoga yako nimeingia kwenye himaya ya ndoa, singeweza kuendelea. Na pia hata kama ungeondoka bado mngetengeneza.
Na nilimwambia kabisa njoo nyumbani kama una tatizo, njoo, mimi bado ni mama yako.
Lakini
Yeah.
Maana ilibidi mume sasa, maana alikuwa ndani, lakini mzozo ulivyokuwa unaenda juu ilibidi atoke. Ndio ikabidi aseme hivyo, mimi ni mtu mzima na heshima zangu. Leo ndugu zangu wanakuja humu ndani, mimi namtambulisha huyu kama nani. Ukiangalia ni kweli. Kwa sababu ile miondoko yake yote ni ya kike.
Kwani wakati wanaishi naye mara kwanza alikuwa anatambulisha kama nani?
Alikuwa hajui.
Hajui mume.
Mume ndo alihoji hilo yeye baada ya kumuona yule bwana.
Yaani mume kaoa sio muda mrefu sana, lakini mwenyewe mama katika maisha yake ni mwaka sasa.
Alikuwa anaishi na
huyo kijana kama mwanae, lakini mtu ambaye anamsaidia. Sasa kijana baada ya kuambiwa aondoke, sasa ndo mtihani huu kaja. Kwa mimi nikawa namwambia sasa, Suli ambaye utasaidia, kwa sababu yule mama alimwahidi mimi hata hapa tunahama, lakini mimi nitaendelea kukusaidia wewe, utabaki kuwa mwanangu. Kusaidia hata akihama hapa.
Kunisaidia kwa mimi ni kwa nini ni kuna mimi sijui hata ni na uje nashinda hata kuongea kwa sababu mimi ndo namtambua yeye. Alafu vingine anavyovingia hata sivielewi. Kwa kiufupi tu. Kwa sababu kama kunitumikisha alikuwa ananitumikisha.
Basi lakini alikuwa anakusaidia.
Nenda serikali za mitaa. Nenda barua kesho tutakuja sisi. Nenda serikali za mitaa.
Nitaenda kwanza sio wanafanya kazi. Mimi nitaenda. Mimi nitaenda.
Ila Makarimu bwana na wewe
Sikujua kama itakuwa. Sikujua. Ningejua wallahi, ningejua nisingefanya.
Imani na ndio ujifunze kutokana na vitendo
kabisa, lakini sikufanya kwa niaba juu ya Miki.
Mimi mume wako wa nini? Mimi sitaki mume wako hata akinijua mimi atanifanya nini? Na mimi nikamwambia mimi mwenzako mimi wewe unasema mama yako anijui, lakini mimi namjua na inaweza kuta naye ananijua. Au mafi zako unasema anakuja mafi zake nikaficha. Mimi nikamwambia mafi zako yenyewe nawajua.
Sasa inawezekana, yaani inawezekana mume wake anakujua, lakini sio kama kila mtu anakubaliana.
Sawa, yeye anataka ni yeye anataka msema natengeneza ndoa yangu sitaki ife. Umeelewa? Na mimi nikamwambia tengeneza ndoa yako ife.
Kumjua anamjua kwa sababu wote wanakaa, lakini alikuwa anamjua kabla hajaoa. Sasa kashaoa.
Huyu ni mume, elewa, lakini Miki. Mume ana sheria zake.
Nimekataa.
Ndio, pamoja na hayo msiingize chuki kwa sababu ya kusema.
Alafu sijamwekea hata chuki, mimi nataka tu alivyokuwa ananitumia mimi, kwa sababu mimi pia ni binadamu na mimi nimezaliwa kama ile moyo chungu alivyosikia na mamangu alisikia uchungu. Na mimi nataka haki yangu. Mimi pia mtoto. Eti kwa vile au nione mimi kwa vile yatima unanichukulia kwa vile mimi yatima au unanichukulia kwa vile sina wazazi. Umezaa we mama wewe na bado watoto wanakuwa. Usinicheke na maumbile yangu hivi na wewe unazaa.
Kama ningekuwa mimi nakucheka mimi nisingeweza kukaa na wewe mwaka mzima.
Nimeogopa Mungu gani? Mimi naongea ukweli.
Miki
Namwambia angalia
Mara Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisha.
Nakaa na watoto wangu wote hapa.
Wewe mimi siongee.
Heka heka.
Hii kwa fundisho.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Yaani fundisho kubwa.
Kwani huyu mama hajui kupika?
Anajua. Anajua. Yaani sio kama huyo kijana huyo Miki kwamba alikuwa anapika, huyo mama ndo hawezi kabisa kumpikia mume wake, anajua. Sema tu yani basi tu yani mwisho wa siku hawa watu unajua ukiishi nao ni fedhea kama hiyo yani muhimu.
Takupa mfano.
Kuweza kuyajua jamani mambo ya dunia hii, dunia ina mambo sana na watu wana mambo.
Wewe watu wana
mambo kusema mwanaume mwenzetu hatupendi.
Kwani sio mwanamume mwenzenu basi?
Wewe mwanaume utendaje kwako mwanamke ulelewe ukae?
Wanaume wanaolelewa unawaambia nini kwa maana hiyo?
Ambao wanakaa kwa wanawake unawaambia nini?
wanaolelewa ni wangapi?
Sasa wewe unataka kuniambia hiyo ni sawa?
Hata kama sio sawa ndio mwanamume mwenzenu.
Wewe unataka kuniambia wanaume wanaolelewa hawajatimia?
Kazi ya mume ni moja tu, tumefundishwa hivi, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanamke atatafuta kwa nini? Mwanaume atatafuta kwa jasho. Kama ukichanganya hapa, anytime utavaa naye na nini? Ukichanganya haya mawili, wewe unaona vijana hapa mjini wanaofanya? Hamna, majukumu yanabaki pale pale. Tena I'm very sorry kwa ambao unalelewa sasa hivi. Ukichanganya majukumu
Na sasa hivi vijana wanapenda kulelewa, ongea nao tu.
ni hatari.
Yaani ongea nao.
Sasa siwezi kusema kwamba huyu ndio kidogo ananipa shaka kumleta upande wetu, kwa sababu sifa ya mwanaume ni kuweza kutimiza nini? Majukumu. Unaona tena mashaka na majukumu mengine hawezi kutimiza. Sasa tunamhitaji wa upande wetu.
Umeona?
Anapika magimbi.
Anatia nazi, anachanganya miogo na magimbi.
Sasa ni mwanaume kabisa ambao unategemea kuwa na majukumu, eti ukae sehemu kwa mwaka mzima wala usijue kama unalipwa au ni house boy au ni house girl. Hujijui, upo tu, ni mwanaume wa namna gani?
Ndio maana hata mwisho hajakudai, hajui anadai nini.
Anadai shilingi ngapi sasa ni
Hajui anadai nini kwa sababu hajui alikuwa nani kwenye ile nyumba.
Umeona?
Anaweza kawa kiongozi, baba si ni kiongozi. Sasa yeye mwenyewe
Mama huyu anasema yeye hakutegemea huyu bwana kama angekuja kuna nini.
Haya, aliyategemea
Alikuwa hajui kama wana mwisho wa watu.
Watu mwisho wao ndio
Mwisho wao ndio huo, kukudhalilisha Kiukweli.
Na amedhalilika kweli kweli.
Sasa
maana mpaka ameyatoa ndani.
Walikuwa wanajua kama huyu ajui. Na mimi nimemwambia mume wangu kwa sababu mimi nilimweleza mume wangu everything, sikukataa kwa sababu nilikuwa nataka kuolewa na nilikuwa nampenda. Na akaniambia, kwa hiyo nikamwambia nilikuwa nakaa na fulani, sikuficha.
Na ukweli
hata nilikuwa na mwanaume yeyote nilimwambia mimi nilishakuwa na mwanaume huyu, nilikuwa na mwanaume huyu. Kwa hiyo kama unanipenda ni mimi, watoto wangu ni huyu, nikamweleza. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu nakaa naye. Everything nikamweleza ili baadaye asije, kwa sababu hata ile alivyokuja kulisikia akaniambia nakuelewa. Hakushangaa ndo huyu, wala mimi hawezi kuniacha eti kwa sababu hii. No, tutaachana kwa ya kwetu. Kwa hiyo ikaonekana kama huyu bwana halijui, twende tukamharibie.
Lakini taarifa hizo
wala usipate shida, mwambie aende, sisi tutailipa hiyo 350,000. Sisi anasema wallahi hamna shida dada, hakuna shida. Tutakwenda pale sisi, tutafika pale, tutapeana muda kwa sababu si deni. Au sio? Sifungu
atoe maelezo ya kujitosheleza.
Kujitosheleza nilipe. Anasema bwana si haki yake. Si haki yake. Tampa, hakuna shida. Na mimi kama nilifanya vibaya, nilifanya makosa na hii na Ramadhani na kumi na mwisho, Mungu atanilipia tu. Sikatai, atalipia watoto. Muulize watoto wangu, mimi mwenyewe ni mpishi mkubwa.
Unamficha
wewe mara ngapi unanikuta mimi napiga hapo?
Sasa watu wanasemaje? Yaani watu wanasema hivi, yani huyu ndo alikuwa anatangiza manjano kwa mumeo akija anakula.
Ananijua vizuri ndio maana
Alafu wewe mume wako akikuuliza, "Eh, mbona chakula kizuri hivi? Nimepika mume wangu."
Wewe huyu yangu huyu hapa kama Ramadhani imeanza ni huyu hapa.
Nimepika mimi sasa naongea, huyu yupo ndani anaongea. Nimepika sasa mimi miogo vizuri na nazi hapa.
Ramadhani.
Ramadhani napika mimi vizuri hapa sana.
Ndio huyo kaka sasa.
Baba anaongea.
Ndio anaongea.
Magimbi umechanganya na Miogo umechanganya na magimbi, mbona matamu sana.
Anabisha mbele ya mume.
Nilipika mimi miogo hapa. Anje alikuwa anapika viazi. Sikiliza, alikuwa anapika viazi. Nimepika mimi hapa tena nazi nimeweka mbele akaniuliza, akasemaje nazi nimalizia zote mimi nika baba huyo akasemaje? Mbona kama umechanganya na magimbi vitamu mimi napenda na siku zote hata maharage hata mandazi nikipika huyu baba anasifia sana. Wallahi.
Sawa kusifia sawa anasifia.
Sasa anasema anapika yeye, kwa hiyo sina pesa alikuwa anaifanya yeye. Muongeni mbele
Haya mume wangu unaambiwa mimi sijui kupika, haya niache.
Akisema hujui kupika yeye anakataa. Ila wewe usimuongope.
Nasema hivi, mimi nishakuongopea kitu.
Hamna kitu.
Sasa kwa hiyo wewe utaniacha kwa sababu wewe mbona
Tusipoteze muda. Hili swali lipofikia tumeshazungumza kabisa. Huyu kama ana madai yake aende katika vyombo vya sheria, tutaitwa, tutayakamilisha hapo baada ya kukamilika vigezo. Hatutolipa hela bila vigezo. Hiyo elewe. Nazo hela kwenye wallet pale za kumpa huyu hapa hapa nilipo. Lakini siwezi kutoa pesa pasipo na vigezo.
Sijui mwisho iliishaje kwa sababu hujamaliza, lakini sijui kama huyu kaka huyu kijana ataenda kudai madai yako kupeleka huko, sijui.
Kwanza yani sijajua
Kwa sababu hajaenda. Hawezi kwenda gia kwa sababu Dhamira ya huyu kama ilivyosema ni kudhalilisha.
hawana mkataa.
Kiukweli.
Alikuwa anataka kumdhalilisha mama. Na alikuwa anapampiwa kule make nje kuliko kuna watu hey, wananzengo tena. Ampe sijui nini. Yani kama ni kitu ambacho walikuwa wamemshinikiza yule kijana kwa ajili ya kumdhalilisha yule mama, sijui aachike kweli kama mama alivyokuwa anasema haya niache.
Kwa sababu yule sasa kwa anaficha kwamba mume wangu asijue. Kwa hiyo akaona hapa mimi nikijitokeza mama itabidi anipe hela haraka haraka ili jambo tulimalize. Lakini mimi nilivyoona huyu baba kaja na akakubaliana na hili swala kwamba niko tayari kulipa twende kadai, nikajua hapa hamna hela inayotoka. Sababu huyu hawezi kwenda kushtaki, anashtaki nini?
Hapo sasa. Akashtaki kitu gani? Labda shida yake alikuwa mzazi. Uzuri na mwenyewe kumbe mke baadaye alimueleza mume wake ukweli.
Unaona mambo ya kuwa wazi mapema.
Umeona eh? Akaambiwa akatoe basi nguo zako zilizokuwa ndani, nakwambia kaenda ndani. Jamani anavyotembea yule kijana.
Kwani alikuwa analala humo humo?
Alikuwa anaishi humo humo. Kila kitu humo humo. Ile kutoka tu kwenda kuambia ananzengo. Yaani sasa hivi ananificha. Mume wake akija ananiambia nijifiche. Napika mimi, mume wake anafuturu anasifia vitu vizuri, anaweka jifiche chini uvungu, mume wangu asijue kama yeye ndo amepika. Sijui nini nini yani hivyo.
Pesho yenyewe mtamu ndio mihogo na magimbi.
Eti na nazi tatu mbili.
Nisiende kwa watu wote ngafanya. Nimefanya kazi Kawe mimi hamna kazi nisifanye kazi za ndani kwa kila mtu asiyenijua. Nisijaenda kuwafanyia. Yeye ana nini labda? Labda na almasi ndani tunataka tugawane mimi na yeye pasu kwa pasu. Nifuate yeye asinilipe hela. Sababu mimi nilikuwa natumikishwa kazi huko. Anasema tulikuwa unakula unalala. Kwa Ziduna nilikuwa siri, kwa huyu nilikuwa siri. Kwa huyu mpaka chumba nilikuwa nimepewa nakaa silipi. Lakini yeye anachosema eti mume wangu kashajua. Na kwa hiyo sisi sasa mume wake mimi wewe Mama Gaude, mimi binadamu. Simu ya Ramadhani ya mwaka jana. Simu ya Ramadhani ya mwaka jana.
Kama yeye malipo yake Ramadhani. Sasa Ramadhani ya mwaka jana iliyoisha. Kwa hiyo kwa nini mwaka mzima upi tena wakati ni Ramadhani mpaka Ramadhani?
Sasa inabidi mpigiane mahesabu.
Ramadhani ya mwaka jana mimi yani mwezi ule kazi ndio fanya kupika. Ya mwezi huu mimi nahesabu miezi hadi miezi. Wewe mama nani Kusema dhambi. Yaani unapata dhambi wewe. Kiukweli unapata dhambi.
Wewe dada nani, ngoja nikwambie dada. Simu nani anasema nifanye kazi mwaka hadi mwaka. Sasa simu nani? Kwa hiyo mwaka kwa hiyo ile 300,000 na ngapi amepiga dada na kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Si ndio? Sasa simu ilikuwa ya nini?
Hiyo simu mnione.
Nisikilize. Wewe simu uko chaji. Sikiliza nikwambie. Ramadhani mimi nilivyopika mwaka jana, unasikia Gea? Nimefanya kazi ya Ramadhani mwaka jana. Mmoja akasema tena nilikuwa na watoto dadangu anafuturu. Mimi sijaongea jamani, mbona hivyo? Umeona? Mimi Ramadhani ya mwaka jana, yani mimi mwenyewe na hasira mpaka nashindwa. Mimi kwa kweli kuongea mimi nashindwa kuna kitu kwa sababu mama nilimthamini sana, alafu nilimwona mtu wa maana, unajua? Huyu mama nilimwona mtu, lakini sasa hivi anavyogeuka na kunifanyia huyu. Mimi anavyonifanyia tena anaongea nimemkomoa. Mimi nalala ndo maana sina hata msababu na kudai changu. Nikusamehe mimi na umenizaa labda. Hey, nataka changu ndo maana nakuwa mkali. Wewe yani mimi sijui hata niongee sana. Yani
Nini jamani? Haya
Hatari.
Hawana mwisho mwema.
Hata kidogo. Hawana mwisho mwema, sikudanganye mtu.
Na ndugu yetu kajaliwa mdomo.
Kukufedhesha tu.
Mdomo anao. Mdomo anao.
Sio kawaida yao. Tena nyinyi ndio mna tabia hizo za kuwalea hawa wenye tabia hizo.
Wanawake kweli, wanawake.
Na kuunga mkono kweli
Unamhitaji mwanaume huyu shoga yangu bwana.
Tena wengine wana watoto.
Wanawake ndio tunawapenda.
Shoga yangu nakwambia sio wapi? Leo tunatoka toke pamoja. Ukienda hata kwenye makumbi ya style nyinyi ndio mnatoka nao.
Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Umenielewa vizuri? Na hichi mama huyo alichokifanya na kilichomtokea ni kitu ambacho unakitarajia. Hawa ndugu zetu tunaishi nao, lakini kila mmoja anajua. Kifua we kama mtu kaamua kuyafanya haya kuyafanya, kwa ukataa ulijali wake kaamua upande wa pili, wewe utamweza huyo?
Kwa kweli huwezi kumweza.
Alafu pia mama mama ashukuru pia
kukufedhesha, yani rahisi sana.
Kama haya anayofanya yeye mwenyewe ni aibu yeye, wewe vipi?
Ndio mimi nashanga.
Mimi nakwambiaje?
Yeye atakuwa aibu yeye Musa Hussein kwa kitu gani kuacha hadharani?
Musa. Yaani huyu mume kwanza, mama ashukuru amempata mume mwenye hekima.
Mimi naomba nimwambie hivi, yani tena amshukuru kweli bwana, sio bwana tu mwenye hekima. Huyu bwana anastamala kwa kweli.
Mstaarabu sana sana sana.
Kwa sababu kama ndo mimi tena.
Unatoa talaka.
Talaka rejea.
Maana sio talaka rejea.
Sisemi kubaya.
Bwana
Talaka zenu ziko mkononi.
Napojaribu kuwaza, wewe mke wangu, huyu mlikuwa mnazungumza naye nini?
Alimpa taarifa kabla kama umemsikia.
Alikuja kumpa baadaye baada ya mumewe kumuuliza ndo akaanza kueleza ukweli. Lakini mwanzo alikuwa anamficha.
Na huyu bwana ndugu yetu ametoa siri nyingi
Eti namsaidia wewe unashindwa kusaidia watoto
Na huyo bwana akafanya kupigiwa simu na wananzengo kwamba humo ndani mke wako anaishi na shoga, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, watu walipokuwa noma.
Wewe unaishi naye wa nini
Kwa kumuuliza Alikuwa hajui.
Mwanaume alikuwa hajui.
Kwa mwanaume
Na ndio mambo hayo unaweza kupata unapata kisukari, unapata pressure bila kujua.
Kwa
Alafu wewe mwanamke ulivyokuwa naye na mambo ya ajabu, unamjua kabisa huyu sio mwanaume huyu. Huyu ni mwenzangu, umemleta naye ndani humo.
Kwa mumeo.
Unategemea nini?
Yaani mimi ndio mume. Maana mimi ndio mume.
Kwaona mashaka atamchukulia mume.
Anaweza ashindwi kama angekutana na mwanamume mwenye tabia hizo.
Sijalithibitisha hilo kama jamani.
Eti jamani.
Najaribu kuwaza.
Yaani mimi napata picha kwamba bwana mimi ndio mume.
Wewe Jose, unamchukua mtu ndani ana sauti nyororo kushinda kwake eti kumweka ndani.
Sijui kama kuna mtu.
Na ukimwangalia tu huyu mume anaitwa. Na mtu ana sauti ya namna hiyo.
Anamwamini mume wake, hataki watu wa aina hiyo. Si kila mwanaume anataka watu wa aina hiyo.
Ndo nasema hivi, hebu piga sauti ya mama yule, afu pige sauti ya Uone kabisa unyororo wa sauti unamweka ndani.
Ila umesema jambo moja, wanawake sisi ndio tunawapenda sana hawa watu. Ni
kweli tunawakumbatia hata sio uongo.
Tatusamehe.
Kwa sababu mnapenda kusaidiwa. Yaani kazi
Na kweli uvivu, maana vitu vingine hapo unaona uvivu kabisa.
Kwani hawa wanawake wenye kuwapenda hawa wanasaidiwa kazi? Si basi tu kampani wanatoka kwenye mashughuli
Lakini wale ukiwatuma wanatumika, ukiwatuma tuma hivi.
Naomba niseme wazi.
Malipo yake ndio hayo. Malipo yake ndio hayo.
Yeye mnamungonya tu maneno. Hawa wanatumika sana kuwatafutia wanawake mabwana.
Hata kuwatuma tuma tunaenda huku
No, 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 no. Kazi kubwa wanafanya mjini.
Sasa mnaelekea kuiporomosha ndoa ya watu.
Mimi nakwambieni kabisa wanaotumika zaidi town hapa. Nyinyi wenyewe mnajua pia. Wala sio vitu vya kutafuna tafuna.
Lakini makuadi wazuri.
wanatumika sana kama
Hujamsikia Hujamsikia hapa anazungumza.
hapo?
Mimi nilikuwa sikufahamu wewe, unafahamu bwana yule.
Umenielewa maana yake ni nini?
Sasa bwana hapa alikusikia bwana.
Ndio mjifunze.
Alafu unataka kujua mwenyewe mtu umekaa naye kwa mwaka mzima, unataka kujua mtu ambaye ni umemweka ndani, leo hii yuko tayari akuvunjie ndoa yako mtu huyo.
Eti jamani, lakini kweli yule kijana yuko tayari.
Ila kiukweli mimi nampongeza sana huyu baba, kiukweli kabisa.
Hata mimi.
Nampongeza
Alafu mume hajatetemeka,
Mwanaume mume dume,
Kabisa.
amesimama upande wa mke wake, afanya vizuri sana. Sasa mwambia haya, kama unataka tukulipe sawa, tukulipe nini? Tukulipe shilingi ngapi? Tukulipeje? Na huyu nakwambiaje ilipofika hawezi kudai. Sababu huyu alikuwa anataka kudai ili mwanaume yule asijue mwanamke amlipe haraka haraka afanye nini ayamalize. Mwanaume kashaamua kuyavaa.
Na alikuwa anataka kumdhalilisha tu kwa mumewe pia.
Mke anamuuliza mume, Utaniacha kwa hili?
Na mwanamke uzuri alhamdulillah anajiamini, anasema Tutaachana kwa mengine si kwa hili.
Anajiamini, anapendwa.
Upo?
Ni sawa.
Kwani hiyo iftari ya magimbi na muogo ngumu?
Mimi ninachoamini Mume huyo bwana alichoamua kwamba haya yalikuwa ni past yamepita na sasa hivi inafungua ukurasa mpya kwa sababu kila mmoja ana ya nyuma yake.
Sinazi tu.
Ila yule mama naona akajifunza
Ila sote tukajifunza, iwe ni lesson kwenu nyinyi, mimi nawaambia ni kwenu nyinyi.
Kweli.
Na mengine ya ziada pia atayajaza.
Lazima akudhalilishe.
Kama mtu kakosa haya juu ya mwili wake na utu wake, akuonea haya wewe kwa niaba ya nani?
Ni kweli haiwezekani.
Tarehe 28 Juni, Jumatano leo hii ndo tumemaliza hivi kwenye Leo Tena. Full team ilikuwa hapa.